Kata nne mpaka kata tano. Ni kweli changamoto kubwa kwa sasa tunaopitia ni changamoto ya vyombo vya usafiri, na kama unavyojua kila taasisi inavyozidi kukua, changamoto nyingi zinazidi kuongezeka. Kwa kuliona hilo, sisi ofisi ya RUWASA kwa mwaka huu wa fedha tumetenga kununua jumla pikipiki sita, na taarifa rasmi kwamba hizo pikipiki zote tayari tushazilipia. Ni taratibu tu za kimanunuzi zimekamilika ili kuweza kukabidhi hivi vyombo kwa watumia maji viweze kutoa huduma kwenye hizo kata zao kwa kila kata yenye mradi husika. Vile vile pia kuna changamoto tunakumbana nao, ni changamoto cha wananchi kuendelea kuharibu miundombinu ya maji. Hilo pia kwanza tunatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kuheshimu vyanzo vya maji, kuheshimu miundombinu ya maji, si kama inakomoa tu serikali bali inakomoa hata wao wananchi kupata huduma maji safi na salama. Pia tunatoa rai kuendelea kusitisha hilo zoezi. Pili, tunaendelea kutoa elimu. Ujue hususan sisi tunahudumia sana vijijini, kuna watu hivi vitu bado kwao havijawa na umuhimu sana au exposure yao kwenye hii miradi ilikuwa ipo chini sana. Ila kwa sasa tunaendelea kutoa elimu kama hivi vikao unavyoona vimefanya hapa leo, ni moja ya vikao vya kuendelea kutoa elimu ili hawa madiwani, wenye viti na wananchi wote walioshiriki waweze kupata elimu pamoja namna gani ya kutunza hii miundombinu ya maji. Vile vile kwa watu wamemaliza kutoa elimu, basi sheria zipo ambazo tunaendelea kuzisimamia kwa yeyote atakayefanya ubadhirifu wa maji, miundombinu ya maji, kama mkuu wa wilaya pale alivyosema, sheria zitatumika na zidi ambazo sheria zitatumika ili kuendelea huduma hizi ziendelee kuwa endelevu kwa wananchi, kwa kuwa ukiacha kwa maana pana ni lengo la serikali ili ni manufaa pia kwa wananchi wenyewe kupata hii huduma ya maji safi na salama.